Shule ya upili ya Mekatilili katika eneo la Malanga huko Ganze, Kilifi huenda ikafungwa baada ya maofisa wa Wizara ya Afya kusema kuwa shule hiyo haina vyoo vya kutosha kukidhi mahitaji ya wanafunzi. Mwandishi wetu Zomolo Wanje anatuarifu zaidi.
Shule ya upili ya Mekatilili ni miongoni mwa shule ambazo zinapatikana katika eneo la mpakani mwa eneo bunge la Ganze na Malindi, kaunti ya Kilifi. Lakini kama anavyofichua mwakilishi wa wazazi Christine Mbeyunguma, shule hii inakumbwa na changamoto pomoni, msongamano na uhaba wa vyoo hapa ukiwa bayana na kutatiza masomo.
Watoto, hiyo population ya watoto ni wengi kweli, hata mara nyingine wanaenda kwa vyoo wanangojana. Vyoo tuna vyoo 4 kwa wasichana na vyoo 4 kwa wavulana ambavyo havitoshi kwa hiyo population ambayo iko hapa. Kwa hivyo uhaba wa vyoo unachangia pia hali ya hapa kuwa inadorora.
They want at least a minimum of 13 toilets for the ladies and 12 toilets for the boys. Unfortunately, I have only 4 for the boys and 4 for the girls. So we have a big shortage there, which is actually a public health concern.
Ni kauli ambayo imeshikiliwa na mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo ambaye amelalama kuwa hali ya miundo msingi shuleni humo imechangia pakubwa msongamano.
We've tried to send some proposals to well-wishers for the administration block, the classes, but unfortunately we haven't received any. So ombi langu kwa wahisani, wao wanaweza wakajitokeza, waje waangalie hii shule, na pale mahali ambapo wanaweza saidia hii shule watusaidie.
Anasema tayari Wizara ya Afya imeonya kuwa itafunga shule hiyo iwapo hakuna hatua itachukuliwa kuongeza vyoo 17 zaidi ili kukimu idadi ya wanafunzi 676 shuleni humo kwa sasa.
Changamoto ambazo tunazo hapa hasa ni upande wa vyoo. Kwa upande wa wanafunzi tunahitaji wa vyoo kama 25, lakini sasa tuna vyoo 7 tu peke yake, 8. Kwa hiyo kuna 17 ambavyo vimepungufu. Hiyo ni tatizo ambalo watu wa afya wanazungumza kuwa kuna haja ya kutengenezwa ama shule wanaweza kuifunga. Hiyo ni moja. Hiyo hiyo lab nina pia inatumika kama ofisi ya watu wa accounts na inaupate pia kwa store. Na alafu kuna walimu wengine, staff room ni ndogo, tunatumia hiyo maabara. Kwa hiyo kunakuwa na banano mwingi sana. Upande wa walimu tungeomba serikali tuongezewe zaidi, kwa sababu kulingana na ile taratibu ya uajiri ni kuwa tunatakana tuwe na walimu 25 wa serikali, lakini tuna walimu 13 tu wa serikali.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.